Klabu yetu Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 5, na kosa ambalo limefanyika ni kosa la mashabiki kufanya vurugu kwenye mchezo dhidi ya nafikiri ni Singida Black Star Azam, mchezo dhidi ya Azam. Katika hapo taarifa ile imeeleza. Sasa ukifuatilia vizuri, hii ni mara ya pili klabu yetu inapata adhabu kupitia mashabiki na wanachama ambao tuko nao. Na mashabiki hawa ni mashabiki watiifu kwa sababu wanafanya hizi vurugu wakiwa uwanjani. Wanatoka makwao, wanalipa viingilio, wanakuja kuisupport timu yetu inapokuwa uwanjani. Lakini nimeona ni muhimu niwaombe sana wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, tuache hizi vurugu za viwanjani. Twendeni kistaarabu. Tunaruhusiwa kushangilia, tunaruhusiwa kuzomea, tunaruhusiwa kuongea, lakini haturuhusiwi kufanya vurugu au kufanya vitendo vyovyote ambavyo vitaashiria sisi kukosa uungwana. Mwamuzi ametukwaza, tuzomeeni tu, hilo hatufungiwi hilo, wala hatupeleki popote. Naona kuna mwamuzi hatutendei haki, zomeeni. Sijui kuna nini kimetokea, nyie zomeeni, ndio haki yako hiyo uwanjani. Umefurahi shangilia, umekwazika we zomea. Lakini usichukue chupa ukarusha. Usitengeneze mazingira ambayo yatahatarisha huu mchezo wetu. Kwa hiyo nikasema ni muhimu niwaombe wanayanga kuanzia mchezo wa kesho, jamani, turudishe ustaarabu wetu, tukwepe hizi faini ambazo tunazipata hapa kwa sababu tu ya kurusha chupa na kila kitu. Lakini ujumbe huu, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa wasemaji, naotoa pia kwa vilabu vyote. Nimeanza na klabu yangu ya Yanga, lakini kwa nafasi yangu naruhusiwa kuvisemea vitimu zote hizi. Jana tumeona pia vurugu imetokea wapi kule, sijui Mwanza. Mambo hayo tu ya ushabiki. Niwaombe wapenzi wa mpira, ligi inazidi kuchangamka. Kwa ligi inapozidi kuchangamka, hisia zisitubebe tukatoka kwenye ustaarabu na uungwana wetu. Kwa sababu unajua Waswahili wanasema ndo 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 inatafanyaje? Tukianza kuzoea leo chupa moja, chupa ya pili, imetokea tukio chupa ya tatu, kuna siku patakuwa pakaliki uwanjani. Kuna siku chupa utaacha kupiga uwanjani, utapiga wapinzani, watarudisha. Akijanuka hapo. Kwa hiyo niwaombe sana wadau wa football, tuwe waungwana tunapokuja viwanjani, na kwa wanayanga niwaombe tupunguze hizi adhabu kwa klabu yetu, kwa sisi pia kuwa wastaarabu na waungwana. Yako mambo yakitokea hatufurahishi, uongozi utayafanyia kazi na hatua zitachukuliwa. Nafikiri mnaona bodi ya ligi wanachukua hatua. Baadhi ya matukio ambayo yanaonekana hayakuwa na fairness wanachukua hatua. Kwa hiyo tukirusha chupa hatusaidii chochote.